Merci beaucoup, merci beaucoup Papa Joel Kasi mwenye kuna niweka ngani. Mimi nabapenda sana naye Papa YouTuber, merci beaucoup. Sisilema utie maana. Acha basi salamu zangu zibafikie kunye wote wenye mko nanifata bien pale kunyumba, na niko na imani tena ya leo itakusaidia zaidi. Donc ya leo itapita ya jana. Ujikaze bwana, tena ya leo tufatane bien. Leo niko na thème yenye nilipenda tufatane mzuri wa dada. Na leo niko na thème yenye franchement ikuwe fundisho ama ikuwe onyo ule mtu mwenye anapenda mafundisho ama ule mtu mwenye anajua valeur ya mafundisho. C'est pourquoi mimi nabambiaka wakati yenye leo uko naishi na mtu, usiendake mutesa juu yesha kupenda sana. Ile ni kose surtout yenye mimi nabakaziaka ko sana. Na mimi najikazaka nikusie surtout kwa amour parce que tunakia jikuta leo mapenzi ya leo imekuwa na désordre ya fait même ya 100%. Alors tujikaze tuangalie namna gisi tunakuwa na arranger ba amitié zetu, ma relation zetu, njo tufikishane kumwisho. C'est pourquoi nilipenda sie bado tufungule hii kitabu cha Vol 2. Kila mtu mwenyewe pengine kuna hii kitabu afungule deja page 5. Na tuko na thème moya mzuri yenye tunagusia yako. Na hii kitabu tutaendelea na tuko naenda ko pole pole. Franchement tutaenda ko pole pole, juu tuongee kila kitu yenye iko ndani ya kitabu. Hatutakimbia pana, mais lakini twende pole pole kwanza. C'est pourquoi mimi najikazaka na niko naendelea kubambia leo mimi na renforcer mafundisho. Leo hii mimi nayo na tunayoa pourquoi tuna renforcer, tunatia kukote zote mafundisho. Alors kwe mwenyewe kuna nifata, nilipenda ufungule umwe page 5. Na mwa hii kitabu tuliandikaka mule thème ya kusema les 5 objectifs d'une femme dans le foyer et dans l'amitié. Vadada na bakaka, kama uko papa uko mama, ukaendaka mkitu na hauna objectif, ukaendaka mkitu na hauna lengo, ni utoto, nikwambie kiukweli. Kitu bila objectif unakuwa hauko unafanya kitu. Mais wakati nye umeenda mkitu na lengo, umeenda mkitu na objectif, na Mungu anakubarikiaka parce que ulikuwa na mawazo mzuri ama mawazo mazuri. C'est pourquoi mimi nabambiaka niseme, ukatumikaka kazi hauna objectif fulani, ukaendaka mu projet fulani hauna lengo mwa ile projet, na Mungu haizi kubariki. Donc unatembea crack imbécile, c'est qu'on appelle crack imbécile. Wanaweza enda kugonga, soit unafanya accident kule, bon soit wanakubana basema umeiba parce que ulienda mu crack imbécile. Hauna kwenye unaenda, hauyue kwenye unataka enda, kama unataka enda wapi. C'est pourquoi mimi nabambiaka niseme, wakati yenye umetumika kazi fulani, kuwaka na lengo mwa ile kazi, kama uko commerçant, kama uko mwalimu, kuwaka na lengo mwa ile bwalimu wako. Sebo ejour x mimi napenda kama niko commerçant ni kuwake wayulu, nifungulake mabutiki partout. Bon, unakuya shukia kwa ile lengo, kama uko mwalimu unapenda jour x ukwake nafundisha pengine mtoto wa Tshisekedi. Bon, tout ça, unaona eh? Donc uko na lengo ya mzuri, uko na rêve ya mzuri. C'est pourquoi mimi naendeleaka kubambia niseme badii. Leo kama tunagusia amour sana parce que tunakia jikuta leo watu mingi wamesufri. Watu mingi wameteseka juu ya amour, juu ya mapenzi surtout. Ulikuwa unapenda mtu sana, ulikuwa unamtilia confiance, mais lakini kumwisho anakuya kutoroka. Ulimwambia kila kitu, unamjerejere, unawaza kama atawaza kama tu ni kweli yenyewe kwamo, mais lakini kumwisho ule mtu mwenye kuna kujerejere muhitu ndio mwenye anakuya kudecevoir. Tena unakuya regretter de plus. C'est pourquoi inaweza kuko nanifata, nilipenda ni kumontrer objectif tano ndani ya amour ama ndani ya amitié. Dadangu, acha nikuambie kweli. Leo kama uko nanifata, tunajua pourquoi tunaongeleaka surtout sana kwa mapenzi. Parce que lengo yetu kwanza inaomba mtu anajianja yako. Leo mi kama niko mwalimu, niko hapa kwa radio, niko na kufundisha, ni juu niko na lengo.
Leo kama uko unanifata, unifate na lengo. Usinifate tu niko nafata Enock miju mimi napenda sauti yake. Niko nafata Enock juu mimi napendaka na niko namuona. Never, hapana. Nifatake na uko na lengo. Mimi nafata Enock juu mimi napenda juru kisa nisaidie kuishi. Ama kubyenye nafundisha anisaidie kuivi. Comme ça inakuwa mzuri. Alors, kuwe mwenyewe uko unanifata, nilipenda kwanza nijanje kumia person. Ni kumontre kwanza lengo yangu mie mwalimu yangu. Lengo yangu kukufundisha weye, lengo yangu ni nini? C'est vrai unaweza kuwa pale uko unajiuliza. Sasa naye lengo yake kutufundisha ni nini? Les amis, nilikwambia niseme kila kitu inakuwa na lengo. Alors, siwezi kufundisha kitu hapa mimi na sina lengo. Ndakuwa niko napoteza muda wangu bure. Sote unanifuata hauna lengo kuvenye niko na kufundisha. Utakuwa unapoteza muda wako bure franchement. Nikwambie kikweli. C'est pourquoi mie lengo yangu kukufundisha weye ni juu mimi napenda ijuru hisi mafundisho yenyewe mimi nafundishaka uifanyake ama uifanye ikue a pratique, ikue pratique. Donc ubipratike jour x mubunyumba sikutaishiki na bwanako fasi moya, swate mubunyumba sikutaishiki na bwana na bibi yako fasi moya. Et c'est pourquoi kama uko unanifuata, nilipenda nikueleweshe vitu mbalimbali, surtout banamuke na banaume, munifate bien. Si sema niseme ba papa na ba mama bale juu bashamaliza yabo. Abo ni juu balikuwa kana lengo, ni juu balikuwa kama objectif. Ndio maana leo mubanafikishana kumwisho, banafikishana mubunyumba, na ile ndio lengo ya maana sana. Alors mwa kitabu tukandika kama thème ya kusema les cinq objectifs d'une femme dans le foyer et dans l'amitié. Vyenye niko naongea hapa juru kisusikia kelia na kusema kumbe sikusikia ka Enock. Sasa tunakia tosha machozi, ce n'est pas vrai. Vyenye uko na pratiquer mu nyumba, kumbe njo vyenye nilikuwa kana kufundisha hapa. Okay, ulikuwa kana rêve ya mzuri. Dadangu, acha nikwambie kiukweli. Leo kama uko naishi na mwanaume hauna lengo kuyeye, achana naye. Mimi nakupa tu ile kosei, achana naye. Leo kama uko naishi na mwanamke kaka, hauna lengo kule mwanamke mwenye uko naishi naye, achana naye, ulia kumkulia muda bure. Lengo yako isikuwa tu juste kukuwa na kamatana naye. C'est qu'on appelle tamaa. Donc tamaa ni wakati yenye mtu anakupendea kitu yenye uko nayo. Nilikupendea juu ya urembo wako, nilikupendea gizu unavalaka, nilikupendea juu kwako cadre, nilikupendea juu pengine uko na franga, nilikupendea hichi no. Ile ndio banaitaka tamaa. Me mtu mwenye anakupenda haonake kitu yenye inaweza mfurahisha wakati yenye amekuona wewe. Maki haonaki kitu yenye inaweza mfurahisha hata kidogo wakati amekuona. Mais chose drôle tu kunaendelea kuregretter sana badada wa leo. Ya kwanza ilianza kwa badada. Yenye tu kuna regretter sana kwa badada ya leo. Anakupendaka na kupendea franga. Tu niko nakapenda kusema mtu asikose na Bwana. Kukuwa na Bwana haiko obligatoire. Ile ni mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu amekubariki na Bwana ni lazima uende naye. Mimi nakapendie tu ile kitu. Mimi nakapendie tu chile. Kama tu hakana franga mimi siziishi nako. Imagine. Ile ndio wanaitaka tamaa, lakini haiko upendo. Usiendake na mtu sana sema anakuoa, unenda naye tu kuenda naye. Mimi naenda naye tu kusema bo mtu hakwake na Bwana, mtu hakosake na Bwana. Ce n'est pas bien. Mais kama uko na lengo kuye sema niko na objectif kuyeye. Mimi napenda amani kuwe entre mie naye. Okay. Là ça va, c'est parce que ulikuwa na objectif. C'est pourquoi inaweza kuwa kunanifata, nilipenda nikueleweshe kitu moya. Kama tuliandikaka hii thème mwa kitabu paske tunakia jikuta watu mingi wameteseka. Imagine dada baliishi na weye senga mwamitie. Lakini mtu iko kumwisho mwisho anataka kuoa aseme sikukuwa nakupenda. Swati anakia kamatana na weye anakuacha. Eske utapenda? Eske utafurahia?
Wakakangu, acha niwaambie kitu moja. Hakuna kitu yenye nalumizaka badada wakati yenye unakamatana naye epila unamwacha. Mwanamke kukufungulia miguu yake c'est parce que alikuwa anakupenda. Hata kuwe mbalaka wa ku hoteli, hata kuwe nani, ila fali kwanza upendo yanje sortir munini muroho yake. Bo, ama mtu aniambie kule kama anaweza kamatana na mshire juu alisikia hamu ya mwanaume. Tukuane kwa wazi. Il faut kwanza upendo yanje shuka. Bo, unaweza kamatana naye. Upendo tu nilikuwaka ama na ilikuwa ukishamwona kwa ile wakati. C'est pourquoi nilipenda nikwambie kitu moya. Leo kama tunakia andika item parce que tunakia jikuta badada mingi wamebadecevoir na kukamata ma décision mbalimbali zenye hakukuwa na waza. Mtu anakamatana na wewe anakuacha. Mais aussi haitoshi. Na ku wanaume surtout mimi nasemaka majorité na chanzo ni sie wanaume tu mamitie mingi kukuya jevuruga. Sie wanaume njo chanzo ya mamitie mingi kukia jiputapanga putanga. Lifume nabambia kweli. Acha nimwambie mcha kwetu. Kila mtu mwenye iko hapa kudunia iko na lengo. Mais kama hauyue lengo yako, acha nikwambie kweli, uko unapoteza muda wako bure. Si yako na mtu mwenye anajitakia kibaya, unajitakia kibaya. Mimi napenda ni kwake pauvre. Hakuna, siwazi kama natezi kuwa. Bo, mimi napenda nisipatake bibi mwenye ananipenda. Kumbe mimi njoo mimi nampenda, mimi asinipenda. Mais kila mtu anapendaka apatake bibi ama bwana mwenye atampenda. Kila mtu anapendaka umwe akwake na franga jour x movie. C'est pourquoi tuko nateseka, tuko na souffrir kutafuta huku na huku juu tupate. Dadangu, leo kama uko naishi na mwanaume hauna lengo kuyeye, achana naye. Na wewe mwanaume kama uko rafikiana na ule dada hauna lengo kuyeye, achana naye. Ulia kumkulia muda bure. Na leo kama uko natumika kazi hauna lengo mwa ile kazi yako, achana nayo. Vamingi anatumikaka kazi zote zenye aliua anazikunyia malofu. Olia kujiua bure, omuna achana na ile kazi yako. Paske ile malofu tu yenye uko nauza njo niko na kuzekesha mroho. Na utasufrire tu. Na unakia butiri kukitu yenye ni ya kifo yenye wanaitaka kifo. Hauta regretter parce que ushakuwa maiti. Usishikazi yake kukitu yenye inaweza kuchoma mroho. Na yenye hauna lengo kwayo, ce n'est pas vrai les amis. Alors, hii thème tuliandikaka tuseme les cinq objectifs d'une femme dans le foyer et dans l'amitié. Mubunyumba na muburafiki. Inatakiwa wakati yenyewe umeenda mubunyumba, weye bibi ama we bwana ukuwe na lengo. Sote muburafiki, lengo kwanza inaanzia wapi? Muburafiki. C'est pourquoi kitu ya kwanza dada, ndanjia surtout kwa mama wa mubunyumba. Ah, dans le foyer, ndani ya ndoa, ndani ya bunyumba. Dadangu, unaweza enda na mwanaume umezala naye mtoto moya, wanaweza kuuliza lakini ulilunga juu ya nini? Wamingi wanakosaka vya kuongea. Ulienda mubunyumba juu ya nini? Atakosa cha kuongea très bien. C'est pourquoi mimi nabambiaka niseme, wakati yenye umefika mubunyumba, jikaze kitu ya kwanza dans le foyer, kuwa sana na lengo ya kupata mtoto. Amene. Ya kwanza yenye munaweza omba ni ile, paske huko mabunyumba zenye deke banalunga wakamaliza inane habazala mtoto, wananjaka kuwa découragé, wananja kuwa na wasiwasi, sheria roho tozalake tami, roho tozalake tami. Alors ya kwanza wakati yenye umefika mbunyumba, dadangu, kuwaka sana na lengo ya kuzala mtoto, paske butamu ya bunyumba, matunda ya bunyumba, matunda ya ndoa ni nini? Ni mtoto. Alors ukaenda na mtu munamaliza senga hamzalaki, acha nikwambie kweli tu, Upendo haikuwake zaidi. Unakuwaka naye tu kusema bo juu mimi nampenda. Bo juu nishaka lunga naye sipendi ni mdecevoir. Dadangu hata hauzalaki. Unaenda na mtu mfano chinakia kufikia deza yakazala mtoto. Et puis la ule bwana anakukimbia kwa siku utafurahi. Je crois bien que hautafurahi. Alors ni kusema wakati yenyewe unaenda mbunyumba, pour la première fois unalala na bwanako kitanda moya, jikaze mkwake, naomba sana Mungu mpate mtoto. Na kama mmefanya relation, c'est vrai mtoto ameingia, muombee ule mtoto mwenye ameingia. Mais kitu bila objectif, munaishi tu mukitu mubunyumba par aventure, ce n'est pas vrai. Mais ça umeikali hivi na bwana pa kitu ya kwanza waza kumtoto. Ah, lakini hapa tukimaliza na ina nini hatuzali. Si wanaweza tucheka mafamii vile vyote, unaona? Haiko kupenda ako. Mais lakini inaweza kuwa pengine ni mapenzi ya Mungu, na pengine Mungu yuko anatayarisha mapenzi yake yenyewe mnatayaka. Mais faites attention eh. Vamingi sana bamekia kosa batoto mu désordre. Vabengi bangine bamekia pata batoto mu désordre mu bunyumba. Make mtoto anasalaka pia zaliwa na madifficulté na menda kwa makinyo za watu mingi. Sote unaweza kosa mtoto mbunyumba, c'est parce que kuko vitu wenyewe ulifanyaka pengine mubujeni. Sote unaweza kosa mtoto pengine ni Mungu vile tu ndio alipangaka usimpate. Unaweza kosa mtoto kufatana na tabia nyuko unazifanyisha pengine. Wamunyu kama shaka kosa mtoto, munaweza mulize. Vile kama shaka kosa mtoto kwa mbunyumba, jiulize, mburafiki nilikuwa nafanya vitu gani juu nikose mtoto? Vamingi banakiaka kosa mtoto mubunyumba. Kitu ya kwanza Pascal alikuwa anafanya vituruturu muburafiki wakati alikuwa analalana na watu gani? Na wanaume. Unarafikiana na mwanaume, unalala naye kimapenzi, anakubebesha mimba, ule mwanaume anakutia mtamaa kusema avocate na una avocate. Acha niwaambie kiukweli, Mungu anayua nombre ya watoto wenye mtu atazalaka. Nikwambie kiukweli, hata nawe mwanamke unaweza fika mokaranta ama transenga, me wanasema hautazalaka tena, masiku yako zishaka pita za kuzala. Ni mapenzi ya Mungu. Alors Mungu anayua nombre ya watoto wenye utazalaka. Kama uko mwanamke, Mungu anayua bo utazalaka bambili, bosote batatu. Deki na kweli tutazala watatu pa, basi kila kitu inajistope. Ni kusema wa kufata hata kuwa tena. Haimaanishi ke biko kwa wanaume tiki, no. Biko partout. Mungu anajua watoto wenyewe wewe mwanaume utazalaka. Na Mungu anajua surtout vous des filles, kama hamutiria attention, Mungu ako problème. Mwanaume iko capable kubebesha na mamimba senge kulimoya. Mais lakini wewe mwanamke hauze mbo unakamatana na wanaume senge bo mutumbu mnakuwa mtoto na babake jumekamatana na basenge, ni impossible. Kama ni mumoya ni mumoya tu. Bo kama ni bade ni bade tu, kama ni batatu ni batatu tu. Kila mtu kuna bahati yake, atasiwe. Alors tunagusia pa surtout chez les filles. Julise. Leo kwako pepo, kwako laana ya kukata mamimba dada. Acha nikwambie kweli. Uko probleme siku moja tu tapemuka kuna regrette kama ulikuwa unakatia na ile mamimba nini. Kuko badada benyewe maki bashakamata mukazi yabo. Anakamatana kana mwanaume anapenda aende kata ile mimba. Anakamatana na mwanaume anapenda aende kata ile mimba. Bo est-ce unaweza niambia wewe na munari kuko difference ya wapi? Wakaka acha nibambie kakode moya. Leo kama uko naishi na mwanamke, alors mfano kunakuwa kisida unaenda mbebesha mimba, Anakwambia seme niko na mimba yako. Apila we mwanaume unasema sheribu kate. Akavokata. Ule haiko mwanamke wa kwenda naye. Nikwambie kweli. Ule mwanamke ni nyoka. Juu mtu kusala kunya madawa juu atoshe mimba, hashindwe kukuua na kuingiza mumkisu we bwana. Mwanamke mwenye anafika kwa tua anakunya madawa, anaua mtu, ni damu yenyewe anatosha, anaua damu ya mtu. Meacha nikwambie kikweli, hashindwe kukuingiza mkisu we bwana. Il faut munakuwa ange na banamuke bavile bakutosha mamimba. Jo unakiaka jikuta mwanamke ashakata mamimba plus de 8 kwenye alizaliwa. Unakia jikuta mwanamke ashakata mamimba plus de 20. Wanaume wenye shalalana nabo hawezi konte. Dadangu jiulize, umekata mamimba zingapi? Na umepata nini ama unateseka ka namna gani? Faites attention. Kuko wakati yenyewe unaweza kata mimba, akumbe mfamie yenu hawakataki mamimba. Una regrete, unashangala kama ulikata na mimba juu ya nini? Mungu anajua nombre ya watoto wenyewe wewe utazalaka. Mungu akasema tu utazalaka watoto watatu. Ushaka kata mamimba mbili, unabakilia mo bangapi? Unabakilia mo mumoya. Na ule mumoya Mungu akakurumia unamzala, anakuwa chetengo sote anakuwa mwizi. Na hautazalaka tena mwingine. Alors utenda jiuliza, lakini probleme ni nini? Nilizalaka mtoto wa kwanza, bo iko kama ni chichibu. Tena ni mwizi. Boso atiko na roho mbaya. Meushaka kosa mwingine, jiulize. Mburafiki ulikuwa kanafanya nini? Eske akuwa kanatosha mamimba? Wanamke mingi kutosha mamimba imekuwa chanjo mbunyumba nenda kosa mtoto. Alors banaenda kutia kokosa wewe bwana ke hauzalake akumbe na ni bibi. Matunda ya bunyumba na mtoto. C'est pourquoi ni neno kaandikwa na Biblia, muti usiotoa matunda ni lazima akatwe aende motoni. Utakuwa na muti mu parcelle yenye shakauka matawi na robo, useme bo ile ni muti nayo iko pale tu. Ijiko nafao nini? Hata ikuwe mahero na mahero wananjaka yota rero. For example tunayota hayotake tena. Kama hata ishaka kauka mumayani. Epui lao unaishi na mtu senga atakupendana nyamu za lake mtoto. Eske mtakuwa naelewana? Mtakuwa naelewana, mniambie kweli. Na wageni wanafikaka kwenu, oh mtoto mwemushazala iko wapi tumulembere mnapemuka. Hatuye zalaka mtoto. Utaweza ongea? C'est pourquoi badada mujiazari sana kukata mimba. Kukata mimba ni kitu yenye c'est vrai unaweza ikata. Mfamili unaweza kwa pengine amkataki mimba, juru una regrette, unalia, unasufrir. Unakosa kama ulitosha na ile mimba juu ya nini? C'est vrai wewe mwenyewe unazikataa, kunaweza na kama nimekosea ama nimekosea adabu. Mais il faut mimi nakwambia njoo ukweli, ke ile ni makosa. C'est pourquoi badada mimi nabambiaka wakati nyume na mgunyumba waza kwa mtoto. Mungu anisaidie baji. Nikwambie kweli na 5 mois inaishaka. Bibi yako na haya recevoir. Wananjaka kuita wewe bwana. Wakunu wananja kuita. Trai hayanja tapika kwe. Trai hayanja regeregea kwe. Trai biko kule kwe. Oh bibi yako kwe hivi na make maneno zinaanja kuya. Musenga mwa. Na haya recevoir. Mesana kiaka recevoir ma 6 mois, ma 7 mois. Pale njo kwenye unasema tu oh, omwe. Omwe. Omwe kana kwa katengo na nekako. Bo omwe sote mimba inaingia mo. Bo kwa mapenzi ya Mungu kama ule mtoto akakufaka juru wiksi, omwe anasema okay, omwe alizalaka. Me mtu wangu imagine Unamaliza na mtu 3 à 4 haya zalaka mtoto, reaction yako itakuwa nini? Mawazo zako tu wewe bwana, utakamata decision ilifuni nende kamatana na mwingine mwanamke nje. Omana nimekuwa na mtoto. Babwana ba mingi vile njo banafaka. Hata ishi na weye na hauzalake. Ilifaa fanya nini? Aende kamatana na mwingine mwanamke nje, akuwe na bibi wa pili, akutie ko bibi wa pili. Paske we hauzalake. Jika zake wakati mimi umeenda mubunyumba, omba sana Mungu akusaidie na mtoto. Ile tu mtoto anachaka wakati nyuna unalunga ukazala na mtoto wanakuremercia kuvitu. Oh, merci, merci de mai kutuzalia mtoto, merci de mai, merci de mai. Me hauzalaki, unakuwa nafika na kwa bwana wanaweza kudharau. Nikwambie kweli, wanakuzarawaka za ale akazalake edere mamake na bwanako atakuchukia na sana. Nikwambie kweli, mafamii vile njo ziko presque zote, hautakuwa naelewana na mamake na bwanako, Haviwezekana. Hauzalake mtoto. Sasa huko nafika kwenu huko nafika kwetu kila siku na kila wakati, juu ya nini? C'est vrai mamake na mwanamke anaweza heshimia bwana, lakini mama wa bwana haizi heshimia ule mwanamke. Nikwambie kweli, na baendanake katra muko munyumba hamuya zalaka mtoto kuko nini? Hamulalanake ubie binenda kuwa ye. Ni mawazo zenyabo peke batarezone. Ni namuna gani? Swate mwanamke hazalaki. Sunaona? Alors c'est pourquoi badada mimi nabambiaka niseme. Leo c'est vrai unaweza pata accident parce que mshako anasema useme ni accident juu ya upumbavu wenu. Unakamatana na mtu epila mimba inaingia. Acha nikwambie kweli, hata kama uko na kenza seza usitoshe ile mimba. Omo unazala. Wakati yenyewe wanakusemaka na bamingi wanachokaka, sasa wanaonaka tumbi kuna vimba unazala, kutakuwa nini? Hautaisha kurangi. Edere ule mtoto mwenyewe ulizala anaweza kusaidia izuru x kesho kwa maisha yako kuchengine kitu. Melakini unabeba mimba epula unafanya nini? Unavokata. Boju papa kesha avokatala, bo mimi navokata. Hapana. Wezala mtoto, Mungu alikuwa anajua pourquoi unafanya nini? Anakupatia mtoto, sasa tunabeba mimba. Epila wewe njo kazi yako tu kukata mamimba. Ele tu njo kazi yako. Ha, kamimba kakaingia mimi nafuata kunya madawa. Oh, kamimba kakaingia basi hivi na hivi, make madesizio tu mbalimbali. Ndio tunako masaka meza wanamke mingi. Mnalaka madawa za kukata mamimba. Ce n'est pas vrai. Wewe mwanamke mzima uko unatembea na saka amena mko na mapridasi. Ni vitu vingi viko regrettable. Mwanamke mzima. Wanamke ba mingi biko kule mumavile kule. Anahengaka anaendaka mkazi na saka amena mko mapridasi. Leo swara mena kamatana na watu. Bo leo bwanangu aseme tani telefoni jitayarishe niuze mapridasi mbele ya wakati uko mbalaka. Epwila na wanjo wa kwanza kuingia mkanisa. Ho, Mungu apewe bwana, apewe sifa. Ho, basi hivi na hivi. Hauyue binye uko nafanya ke uko nafanya mazambi. Na nikujilani. Dadangu, hata nikwambie kweli. Leo uko nakata mamimba. Tena unaenda kukanisa, uko na jilani wewe peke. Unafuata cha na kanisa. Hauna valere kudunia. Valere yako ni nini? Wanamke, acha niwaambie kweli, kama muyaka jua secret muleombe waka juu ya kujaza dunia kama muyua ile. C'est pourquoi si wanaume tuko ba mingi. Uliombe waka juu zale, nikwambie kweli, uliombe waka juu zale mtoto. Ibwa kama uko kazi yako ni nini ino? Na valere yako kudunia ni nini? Hauna bwana hauzalake tena. Unaruku unafanya ni kudunia. Juu saidie familia yenu. Bo ama unakuwa na mawazo gani kushinda bwana? Muniambie kweli. Bwana il faut auze parcelle, il faut atie munyumba, Vile vinakuwa viko mkichwa mwanaume mwenyewe angali célibataire. Anakuwa kanoko na waza kucha kwanza, il faut uze parcelle, atie munyumba, auze déplacement. Ya mwisho anasalaka kuwaza kuwe bibi. Sasa mimi napenda nikuwa na bibi juu nimekuwa complet. E beau garçon mwenye kuna rêve. Il faut awaze kucha parcelle, apende atie munyumba, mwenyewe na yoke ni célibataire. Ya mwisho anakia kuwaza kwa sasa we mwanamke, il faut nikuwe na mwanamke. Imagine. Bo rêve yako ni nini? Tuulize, we mwanamke rêve yako ni nini? Kuwa tu na mawazo jour X nipate mtoto. E jour X tu nizale mtoto na bwanangu mwenyewe atakuwa na mie. Okay. Mekazi yako wewe dada mzima, unapenda kulalana na mtu. Kisha maliza ukamatana naye, unapenda kunywa madawa ile mimba itoke. Bopale kunafanya nini? Na wewe wa kwanza tena kukuwa na mwimbaji mkaniseni. Wewe ndio wa kwanza na kuimba mkaniseni. Boipila mbuko Mkristo. Mtu asinilete kuziaka mimi nasomaka kanisa. Uko na jilaani na kusema tu ni kujilaani tikitiki. We dada mzima uko na akili, ushakanja tembea na kuenda mkazi na mapridasi zinakuwa kaziko pale pale tu musakame. Makuna kwako uko na orere. Siku fulani nilifuna kamatani na bwanangu, na siku fulani, na siku fulani, na siku fulani. C'est quoi ça? Donc ile ndio kazi yako. Kitu mwenye nilipenda nikwambie, jazari sana kwa vile vitu. Jiulize, ushakamatana na bangapi? So tumekata mamimba zingapi na umepata nini ama umeingiza nini? Wewe peke unaweza jiuliza no. Repose yenye utaleta, repose yenye roho yako itatosha. Njoo yenye unaenda kuna kuangalia kama ni ya maana sote kama haiko ya maana. Ya maana ni wakati yenye imetosha sema lakini ni mbaya. Okay. Wakati yenye umeacha kitu na shetani na jikaza kitafute kingine ka plus. Lord, il faut unajikaza unafanya nini? Unajiepusha na vile vyote. Shetani sikupate maisha. Wakati yenye umeenda mubunyumba wako mwanamke, jikaze sana. Na wewe mwanaume kuwa na lengo ya kuzala mtoto. Ile ndio iko maombi yenu ya kwanza. C'est vrai umemaliza maseremoni zote. Menye wanachunga tu ni mtoto. Et puis là wewe ulikuwa kanakata mamimba c'est vrai, mais lakini kumwisho unakia kosa mtoto. Et puis là ukishafika mubunyumba Mungu ananyang'anyia mtoto. Mungu wa wapi? Wa kudunia. Wa kudunia tu. Alors, kitu ya kufuata. D. Kuwaka sana na lengo mwamitie, donc ndagusia mu foyer ni kusema na mwamitie. Kuwaka sana na lengo leo kama uko célibataire mfano, uko garçon, sote uko mwanamke. Kitu ya kufata, kuwaka sana na lengo juste mufikishane kumwisho. Donc ukuwake na lengo juste mufikishane kumwisho. Kuwaka sana na ile akili ya kuwaza tu, mimi napenda jour X ni kwake na huyu bwana Mungu nyumba. Okla sava. Pale uko na lengo mzuri. Donc unajikaza unatia bwanako maombi. Mimi napenda bibi bwanangu akuwe fidèle kumie. Na mimi najiombea sana vile na mimi kwanza binafsi kiroho nikuwe fidèle kuyeye. Mimi dadangu, acha nikwambie kile kitu moya, hauna lengo yingine kama haiko kuombea bwana mwenye unaishi naye mburafiki. Yeye iko na wanza wengine na iko na lengo yingine. Lengo yangu mimi napenda maisha yangu hizi niko hapa, il faut nikuwe na parcelle. Il faut nikuwe na déplacement. Il faut nikuwe na bibi mwenyewe ananipenda. Oh class ava. Na wezi kazi umutie maombi, jumfani mufikishane wapi? Kumwisho. Mimi napenda u bwana mwenyewe niko naye. Anio wake, swate tulungake naye, tufurahishanake, anipende jinsi mimi nampenda.
Mewe kazi yako hautoshekake na ule bwana mwenye uko naye. Kazi yako unapenda kumontrer wanaume kioko mwanamke.
Restore.
Olie mwanaume njoo kumontrer aseme mie niko mwanaume. Mais tena we mwanamke njoo una montrer garçon ke uko mwanamke. Ce n'est pas bien.
Kama konde mel yenye yako yako.
Napenda kumontrer mwanaume mimi nakahombesha. Kaseme kiko na lare, bo tunaona hauna lengo, uko na tamaa.
Eh.
Uko na tamaa ya roho.
Tena uchumi sezi
Mais lakini yako haiko upendo ya roho.
na
Yako ni tamaa ya roho, mais lakini haiko upendo ya roho.
inaleta
Mtu mwenye alikutamani ni ule mtu mwenye alikupendia kitu yenye uko nayo. Alikupenda juu uko na déplacement, unakia mbeba mvoiture, soit unavalaka bien, bo soit alipendaka coiffe yako, mais lakini kiroho hakupendi, alikutamani. Soit alikupendia kitu yenye uko nao sa franga. Ile njia ya kwanza kwa mwanamke. Maana sasa unamuoneshaka tu hivi kabie kenye ni ka dolari anaregea, shirinda kupatia kila kitu. Ile ndio problème yenu sana nyie banamuke. Mais wakati yenyewe umekuwa na lengo kwa mwanaume mwenye uko naishi naye na anajikazaka kuheshimia. Wakati yenyewe anajihakikisha, anaanza constater franchement huyu mwanamke mwenye niko naishi naye iko na lengo ya mzuri kumie bwanake. Et puis là naye anajikaza anafanya nini? Anakuheshimia. We unamalizaka na desmen na wewe aitana bwanako. Et puis là useme chéri, mimi nakupenda wewe njoo wangu. Yenye atawaza mawazo yenye atawaza yeye uko na mwingine garçon. Hata waza kusema no uko na mie peke, uko fidèle kumie hivi na hivi, na garçon ukaendaka na mwanamke wa vile, jiazari sana. Na ukue ange, ukue macho. Ukaconstater tabia ya mubaya wakati yenyewe uko naishi na bibi yako, achana naye mbele ya wakati. Uko naishi na rafiki yako mburafiki, mais unaanza constater anaanza kuonesha tabia yenyewe hautakanaki. Achana naye. Na ile tabia tu atayoneshaka mubunyumba kumwisho na desmen munakorogana mbu bibi amerudia kwako. Donc maelewano haitakuwa hata kidogo. Kule kwa bibi wenyewe kwa kanza. Make yeye kusema atatacheka na we bwana, ri hakuna. Olie we bwana njukwe kanza, metena kondere bibi njo mwenyewe anakia kwa kanza. Unaona? Unaangalia usemi barero ubibi njo manaweza maliziana bwanake mubunyumba. Make yeye hachekaki. Dadangu jikazi kwake nacheka na bwanako. Na nishakabambia niseme juko vaincre mwanaume akuowe kuwaka sana umchomane sana. Ukwake sana mtu wa kumchomana. Unaweza ona kama bwanako hakuandikiake ma message, unawaza kama hakupendi. Hata na nakupenda, amekuko vitu mingi vyenye kuna msumbua tu. Nijua anapenda kuoe pengine.
Kuandikia kumbe kuna bamingi.
Vile vyote. Mejujua mwanaume mwenye anakupenda ni wakati yenyewe uko naongea naye we mwanamke, unaangalia conversation yake. Hata kama hakuandiki yake, meangalia conversation. Selo hii conversation gisi mimi naiona, bo ananipenda. Bo selo gisi mimi naoni hii conversation, bo ananitamani. Dadangu, mwanaume mwenye anakupenda haezi kuwa na kuambia seme mukamatane. Donc mwenye anakupenda upendo ya kweli, soit mwenye hakupendi, bo tuanje ku mwenye hakupendi ni ule mtu mwenye unaweza kamatana naye pour la première fois, pour la deuxième fois nakwambia seme chéri tukamatane. We mwanamke unamwambia seme sina wakati chéri, vraiment tuifai siku ingine, anakwazika. Ule haiko mwanaume wa kwenda naye. Telefona kuwa angi. Make yeye anakiaka furahia tu wakati yenyewe mlifanya mapenzi. Yeye anakiaka kuwa na raha wakati yenyewe ulikamatana naye. Mais hakuna siku mtaonanaka tu rendez-vous na mfanye hata mapenzi. Dadangu, mimi nakupa code moja. Leo kama uko naishi na mwanaume, rendez-vous yake juu tu muonane inakuwa tu ku sex.
Uko mbalaka haki. Usiwaze kama ule ni mwanaume mwenye tu atapelekaka mali kwenu, mimi naenda kwa ashakutamwa. Anayua gisi huko. Anayua kizi unajikombortea kasi sasa mnakamatana. Bo unaenda naye jua nini ama unaanza atako wako. Wagarso chene bambie kiukweli, sie wanaume njo chanjo ya banamuke mingi kukamata madecision mbalimbali zenye habakuwa na wazia. Hakuna kitu yenye nalumaka sana mwanamke wakati yenye unakamatana naye we garso et puis là unamwacha. Alors, kitu ya tatu ni B dans l'amitié, ndani ya urafiki. Lengo yako dans l'amitié, ndani ya urafiki, kuwa sana na lengo ya kuombea ule rafiki mwenye uko naye, donc unamutia mu maombi. Dadangu, leo kama uko fidèle kuule bwanako, jikazi umutie mu maombi, paske haiko kila jupe yenye inapitaka munjia ama kila pantalon yenye inapitaka munjia njo nitaolewaka. Juu mshakuwa na mastyle zenye mshakuwa najiwazia kielifo, unafanya nini? Unakuwa na style ya mzuri, uvale pantalon jufa nini? Juatire wanaume. Alors usiwaze ni kila kangadabia yenye inapitaka tu munjia njo itaolewaka. Ama usiwaze kama ni kila jupe yenye inapitaka munjia njo yenye itaolewaka. Désormais, franchement, il faut mnajisaidia kwa ile kitu. Alors kama unajujua ke uko fidèle kubwanako, uko fidèle kubwanako, jikazi kwaka sana na ile lengo ya kumtia maombi. Donc unamutia mu maombi, unaombea bwanako kwenye iko natumikia. Mimi napenda Mungu msaidie apate chenye alikuwa anataka. Donc kama alikuwa kana lengo juste apate parcelle, mimi naombea bwanangu apate parcelle. Boswate mimi naombea bwanangu awaze vyenye wanaume wengine wanawazaka juste anioe. Mimi naombea bwanangu ich bibi mwenye iko fidèle ku bwanake anamutiaka maombi. Na wakati yenyewe kuna mtia maombi, usiwazie kama zile maombi zinaweza potelea bure. Hapana, zinakuwa tu ziko na mufika hako, na zile maombi zinamsukuma akuwe na kuwaza kila wakati. Mko nanifata bien? Kitu ya kufata, kuwa na lengo mu amitié ju uolewe. Amene palibwa. Kuwaka na lengo mu amitié kwa mwanamuke ju uolewe, ju bakulete komali. Wanaweza kuuliza uko naishi na ule mwanaume juu ya nini? Si ni juu uolewe, uolewe naye. Edere wanaume ba mingi na banamuke ba mingi surtout wenye biko naishi leo mapenzi vile vya mabizu, vya matirlange, vya makaresi. Vile habibakuliake muda tena. Meabo tu wanakuwa na lengo ya mzuri, wanaombeana, jite fani. Waoani na bakishane kumwisho. Kitu ya kufata. Avant nipitie kitu ya kufata, nilipenda unimondre parce que nisikuwe na nengo najisema kwa hapa na siyu. Nilipenda unimondre kukweli kama unanifata. Donc ma téléphone mimi nazitia deja mikono. Alors signe de vie inatosha kuniambia useme vraiment kaka Enock, avant nitie conclusion. Bon, nimeretenir point fulani. Bon, merci beaucoup. Ok, là ça va. Alors avant nikupatie numero yangu, nilipenda nikukumbushe rendez-vous moya. Na ni rendez-vous ya séminaire kubwa ya séminaire. Na ile séminaire itakuwa le 5 ku janvier. Le 5 janvier itakuwa séminaire ya kufungula mwaka. Na niko na anja batayarisha. Le 5 janvier itakuwa séminaire ya kufungula mwaka. Na inaweza kuko nanifata.
Unayua kuhusu hii rendez-vous, ushasikia quelque part, soit basha kuambia séminaire Planète des Amoureux itakuwa le 5 kumwezi wa kwanza, le 5 janvier itakuwa semaine ya kwanza kumwezi wa kwanza, itakuwa ya kwanza kwanza ku janvier, itakuwa semaine ya kwanza ku janvier. Na ujipange, na mimi nabatayarisha sasa basi mu 4 mois, 4 mois muzima mimi nabatayarisha. Alors usikiake niambia useme no, sikukwambiaka hivi na hivi. Mak émission ya leo magharibi ilifuna hakikisha ke vitu vinakuwa mzuri, tutafatana limoya. C'est pourquoi inaweza kuko nanifata kitu ya kufata, nilipenda nikuambie kuhusu ile programu ya kufata, nilipenda nikupatie programu ya émission. Programu ya émission mimi napitaka chaque dimanche de 22h juste à 3h du matin, chaque dimanche. Fréquence ni moya 93.5. Vile vile chaque lundi de 10h juste à 12h juste. Chaque lundi de 10h juste à 12h juste. Vile vile chaque mardi de 10h juste à 12h juste. Vile vile ile même mardi de 22h juste à 3h du matin. Donc mardi de 22h juste à 3h du matin. Vile vile jeudi, siku ya ine, de 22h juste à 3h du matin. Na inaweza kuko nanifata. S'il vous plaît, usikuwa nakosa kufata hizi maprogramu. Na niko nakwambia rendez-vous ya séminaire iko le 5 kumwezi wa kwanza. Le 5 itakuwa dimanche ya kwanza. Donc hii ni séminaire ya kufungula mwaka. Hii ni séminaire ya kufungula mwaka. C'est pourquoi le 5 hakikisha ke tutakuwa limoya pale mseminaire. Na hii séminaire itakuwa pa kuhewa bora. Donc makile njo rendez-vous tu. Itakuwa kuhewa bora hapa ku quartier ya Hoho. Mimi nawazia wote wenyewe wanaenda kwa maseminari tu wanajua pale. Na nimekutayarisha na inaweza kuwa hakukuwa na yua, mais c'est l'occasion umejua déjà programme ya séminaire. Rendez-vous le 5. Le 5 kumwezi wa kwanza ku janvier. Hakikisha ki hautaikosea. Vile vile tuko na groupe ya WhatsApp. Groupe ya WhatsApp. Kama unapenda tukuingize mgroupe comme ça, mimi nakupatia numero ya muadministrateur anakuajouter sans problème. Kuajouter mtu mgroupe tune bure, ni gratuit. Alors kama unapenda tukuajouter mgroupe, unakamata numero ya muadmi, kama kuna Android tunakuajouter mgroupe ya WhatsApp, comme ça unakuwa unafuata kwa mafundisho yenye mule. Ile mafundisho ndio mnapitikanaka vyote. Maseminaire, ma émission zote, mafundisho zote. Maka ni groupe yenye na raha. Na ni groupe yenye mo watu wenye wanapendana. Loro kama unapendaka union na watu, unaweza sema kaka Enock na mie pardon ni ajouter mu groupe. Comme ça mimi nataya numero ya muadministrateur, unamtumia vocale, soit unamtumia message useme pardon ni ajouter mu groupe ya Planète des Amoureux. Anakuajouter bila shaka, bila ubaguzi. Alors kama kuna nifata, pardon, signe de vie natosha. Unaniambia useme kaka Enock, vraiment niko nakufuata, Mungu akubariki, umenisaidia. Na vani tai po ya mwisho, po ya kufata, nilipenda unihakikishie, unitumie signe de vie na kuniambia useme kaka Enock, vraiment niko nakufuata, itakuwa ya maana. Nimero yangu ya Vodacom, nimero yangu ya Vodacom ikamate polepole ni 083 35 88 240, 083 35 88 240. Na kama kuna ulizo, kuna cha kuuliza pale unaweza uliza na ndakujibia sa problème. Vile kama kuna problème ndakusaidia. Allo?
Bonjour kaka Enoch.
Bonjour, bonjour.
Hapo ni Joseph.
Oh, Papa Joseph.
Niko na kufuata chaîne sur chaîne, vraiment merci, nifurahi.
Na wewe vile Mungu akubariki paske uko unanifuata pale
Nilikuwa napenda uniajouter kwa nini groupe.
ku group ya WhatsApp eh?
Ouais.
Ba uchunge mimi na dicte numero ya administrateur hapa kwa msuta mtumia vocale na kuajouter sa problème.
Ah, merci.
Ok, merci beaucoup. Eh, wana make mimi nishakuwa mkuona nishakuwa na kwa mubya mingi. Unaweza na mseme bo ni ajouter, mimi nakuwa mimi na sahabu. Make mimi nakuwa kambrie sana. Mimi nakuwa mubya mingi na très occupé. Occupation inakuwa kama mingi. Na wakati ya kugusa ku telefone nakosaka wakati moja. Tuka nikagusa ku telefone nuliniita. Ba WhatsApp mimi na salai kalia WhatsApp si seulement si bon. Nikalia nsebo hapa tu mimi naikala, mimi natache, mimi najibia watu. Oh classe hapa. Mais ça nimekutumia numero ya mwadimi comme ça na kuajouter sa problème. Mchunge pale numero ya mwadimi hapa sasa. Allo? Pole pole. Wakati yenyewe umeita unaniambia useme kaka Enock rendez-vous le 5, franchement hatutakosea ile séminaire. Le 5 ku janvier, le 5 ku janvier, ku premier mois kizi akose neza ongea vile. Naone français tu ni nouveauté ya français. Mwezi wa kwanza ni kubwa ya séminaire na ilifuna jipanga na unahakikisha ke hautaikosea. Allo? Oui.
Allô,
Oui, allo.
bonjour.
Bonjour, biko je?
Bien.
Na uko nafata?
Nafurahi sana kipindi dimanche nitafika.
Useme
Nasema Mungu akubariki.
merci beaucoup vile na Mungu akubariki. Rendez-vous ya séminaire iko le 5.
Dimanche nitafika. Eh, ndafi.
Le 5 kumwezi wa kwanza 2025 ni séminaire ya kufungula mwaka.
Sasa na vitabu muna kwa ngapi?
Vitabu vitakwaka pale mumwe shere sana ta.
Abe?
Vitabu vitakwaka pale kumulango mumwe shere.
Ngapi?
Swate kama uko besoin ya mafundisho sana na mavideo unaingia tu mu YouTube kama uko na Android.
Sawa.
Ndio ndabambia bei tu ya kitabu paskia tu ya maliza kuhandika kitabu.
Okay.
Merci beaucoup.
Mchana.
Asante. Make hii vol 3 yenye tutalase ni kitabu ya kabambi. Hatuyamaliza kuihandika. Memuko mateme mwezi yenye nisha complete. Nye peke munaweza ona siko na taya mateme si anja zitaya, meneko nabambia njo nusu ya mateme. Mateme ni za mingi sana mwa ile kitabu yenye tutalase. Na ile kitabu itakuwa tu simplement na 5000 derniers za kwa na mingi. Fo mimi nabambia kweli. Ile kitabu utakinunua ile siku mweshe. Le 5 kumwezi wa kwanza. Le 5 ku janvier. Na hii séminaire itaanzaka tu na ile wakati molelea ya 9h juste paka 17h juste. Paka 17h juste tuko mafundisho. Alors il faut pale unajikaza, kila kitu inakuwa na iko mzuri. Rendez-vous le 5 kumwezi wa kwanza. Na ni date yenyewe nilikuwa nasema niseme il faut mnabambia. Alors kule mwenyewe iko na problème, ma message njo trop. Mais ndajikaza vraiment tu nisome kuzi ma message yenu eh. Merci beaucoup vraiment, Mungu awabariki parce que mnakuwa kama mko toujours branché na kutuma ma message. Oh mon Dieu. Ha. Aha. Ma message yenu ziko trop. Ah, mimi na dicte numero tena vile vile muikamate. Numero yangu ya Vodacom muikamate pole pole. Numero yangu ya Vodacom ni 083 35 88 240. 083 35 88 240. Ile numero unaenregistre ku Kaka Enock.
Numéro yangu nisemi ku 083 35 88 240, 083 35 88 240. Unaweza kamata numéro yangu ya Airtel sasa, njo yangu ya WhatsApp. Kamata numéro yangu ya Airtel, ukapenda uniite kwa WhatsApp, haina mbaya. Numéro yangu inakuwa katuiko disponible kila wakati na kila siku. Alo, pole pole. Sipendake bipe mu émission, pardon, umwe unaita. Numéro yangu ya Airtel ya WhatsApp, muikamate pole pole. Ni 080, pardon, ni 09 95 97 94 23 à la fin. Niseme numéro yangu ya Airtel na njo yangu ya WhatsApp, iandike polepole, ni 09 95 97 94 23 kumwisho. Ile njo yangu ya WhatsApp. Kanitafuta kwa WhatsApp na sai sai utanipata. Amena kwa kaniko mconnexion kila wakati na kila siku. Alors, mukamate numéro ya muadministrateur ukapenda kuajouter mu groupe ya WhatsApp. Kamata numéro ya muadmi wanamuita Jasiru Mbata, mon technicien. Njo mwenye anaweza kuajouter mu groupe ya WhatsApp. Ukamate numéro yake ya WhatsApp ya muadministrateur, njo mwenye anaweza kuajouter mu groupe ya WhatsApp Planète des Amoureux. Ni groupe yenye franchement ni ya mafundisho, ni ya mafundisho. Alors, ile groupe habatumake mo vitu vya magrève, hapana. Make mule groupe mimi natumaka ma mission za séminaire, soit sa séminaire imepita, mimi natuma mo ile séminaire, ile video mara banaifata sa problème. Soit ukapenda upate ma video zangu, vile mafundisho ziko ku YouTube. Unafanya recherche ku YouTube, una recherche, unaandika Kaka Enock. Et puis là unajiabonner, una cliquer pale kwenye wanaandika mbu s'abonner. Una cliquer pale, njo utakuwa na yua sasa nimetuma émission ku réseaux sociaux, inafuata fika mtelefone yako déjà. Alors, numéro ya mwadmi mwenyewe anaweza kuajouter Papa Jasiru Mbata, numéro yake ya WhatsApp mwenyewe anaweza kuajouter mu groupe yetu ya WhatsApp, numéro yake ni 081 16 53 266. Ile njo numéro ya Jasi. Numéro ya Jasi niseme ni 081 16 53 266. Ile njo numéro ya Jasi. Ukapenda kuajouter mgroupe, unamuita kwa WhatsApp. Sasa takuwa ligne, jua inaweza kuwa liko haiko ligne sahi. So tunaweza kuwa na bahati anakuwa ligne. Soit unanitumia hata mie voice. Soit unanitumia message, nikakuwa na wakati mimi na kuajouter. Mais ule njo nafuata kuajouter pale pale. Numéro yangu ya WhatsApp ikamate polepole. Numéro yangu ya WhatsApp njo ya Airtel. Numéro yangu sasa ni 09 95 97 94 23 kumwisho. Niseme 09 95 97 94 23 kumwisho. Ile njo numéro yangu, ile njo numéro yangu ya WhatsApp na tena ya Airtel. Kama kuna cha kuongeza ama kama kuna cha kuuliza unaweza uliza, kila kitu inaenda mzuri pose. Allo?
Allo?
Oui.
Émission yenye napita niko nasikia bien.
Merci beaucoup. Ambie batu jina.
Jina yangu Lori ya na wewe.
Ah. Merci beaucoup. Rendez-vous ya séminaire siko le 5 janvier. Est-ce que utafika?
Hiyo ndio wapi?
Itakuwa kuhewa bora hapa kuhoho.
Ah, sawa.
Ndiyo, ndiyo. Merci beaucoup. Wakati yenyewe unaita kuradio unatayarisha venye utasema eh. Unaanza tayarisha mimi nitasema hichi na hichi na hichi kwa msa kila kitu inakuwa pia. Mwite momoya pardo. Moya momoya njo. Iyo. Muko na cheli moya eh. Mwite momoya pardo. Muko na katana. Mwite momoya momoya. 083 35 88 240. Ba ma message musiogope rero ndazisoma. Ndazisoma vraiment. Ba ma message musiogope ndazisoma. Ni mara yako ya kwanza hoya nifataka, jina yangu bananiitaka Kaka Enoki. Kaka Enoki. Ile ndio jina yangu. Allo?
Bonjour.
Bonjour mkubwa.
Okay, tunapata kabisa namba chini.
Merci beaucoup. Ambie batu jina.
Jina hata ya jina Jemoshi.
Papa Dieu merci.
Ndio.
Eh Bwana Mungu awabariki paske mnapenda mafundisho.
Na wewe pia ndio, Mungu akubariki sana ajili ya mafundisho.
Est-ce que utafika ku séminaire le 5 janvier kwe?
Pamoja Mungu kama anatusaidia tutafika lazima.
Merci beaucoup. Maraba ni mianja vatayarishi ilifona pale na una tayarisha madame bien.
Ndio, hiyo vile watu wanakupata pia sana kabisa, tunapata na yote pamoja.
Musalimie sana badi useme tunamsalimia sana.
Ndio, na wewe upate salamu yetu vile.
Merci. Mimi napenda makuple za vele za kupenda mafundisho pale njo tutaendana.
Haya, tuko napata pia sana kabisa.
Merci beaucoup.
Hiyo mchana njema.
Asante.
Ah.
Na zile njo makuple, zile njo makuple. Make ni couple yenye napenda mafundisho. Ha? Ni couple nyisha wakisha radio biko nanifata. Me kuko hi couple mimi nahitaka mo hi couple parce que munapoteza ma valeur yenu ya couple. Kuko hi couple na makuple. Me hii njo couple yenye ni make ni couple nyili wakisha radio biko nanifata pole pole. Make mimi nasema kapo shere chele ro chiko kuwai. Mimi nasema na roho na chele chiko kuwai. Okay. Zile njo makuple. Mekuko hi couple yenye bibi tu akawakisha radio, al zima kale ka radio yako mbio. Bo. Bwana kawakisha radio sote bibi analala. Ache, mko na lengo gani kuwa mpeni mafundisho? Nye mnawaza nini njoo nyita kumalisha relation yenu mu nyumba yenu? Si tu ni mafundisho. Ni wakati yenyewe nimekushauria. Alors, avant nisome hizi ma message, avant nizisome, nilipenda nikukumbushe kuma produits zenye ziko deja mu mikono yetu, vile na kutable yetu. Tuko na maproduit fulani fulani, na zile ni produit za maana sana, kumwenye ataona kama ni za maana kuyeye, na ni za mzuri sana zenye zitaendelea kukusaidia. Nikawambia hapa na cheni kunagusia sana, niseme kuko makosa zenyewe bwana unaweza fanyizia bibi me, lakini ule bibi haiweza kukwambia hata kama ulimkosea. Make kuko kosa yenye mtu anakukosea me unashindwa kumwambia, paske ukamwambia utaona kama amekukosea adabu, sote yeye ataona kama amekukosea adabu. Akuwe bwana akuwe bibi. Bagarso, acha nibambie kweli, kuko kosa yenye unaweza fanyizia, surtout mnajiadresse kuma couple na kuba célibataire hata kuko kosa yenye we mwanaume unaweza fanyizia bibi yako, nka make unamufanyizia kosa weye utajua ke haiko kosa, meye atajua ke ni kosa na imemkwaza zaidi, na tena yeye hataweza kukwambia pale njo kwenye munifate bie. Make weye bwana unafanyizia bibi yako kosa, weye bwana unajua ke haufanye makosa me, lakini bibi Yeye anayua ke umemfanyizia kosa, atakwazika ule bibi me hataweza kukwambia ile kosa yenyewe amekufanyizia. Munifate bie pale. Halo?
Gusa makosa tumegusa hapa kwenye huko kisomo kia air.
Kuko makosa zenye we bwana unaweza fanyizia bibi. Mimi nasema kuko makosa zenye we bwana unaweza fanyizia bibi. We bibi utawaza kama haufanye makosa, me lakini bibi atayua aseme umenifanyizia makosa. Munifate pale mzuri. Kunakuwa kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza ni wakati yenye we bwana ulifanyizia bibi kosa, unakatala kumfaire satisfait kisi alikuwa anataka. Ile ni kosa. Kama nye ba bwana muyue, ile ni makosa yenye ba bibi abo bashaka andika mu maroho zabo. Me lakini bale ba bibi hawezi kubambia nye ba bwana. Lakini hakuna bibi mwenye anaweza kuambia bwanake nibambie kweli. Na nye ba bibi mutanitemwanye. Zamiri yake tu itakuwa na mtushe. Lakini sheria na kweli sikwambia yake bora me, lakini ni kweli bwana. Okay, mutaniambia. Hakuna bibi mwenye anaweza weza kuambia bwanake aseme sheri hauna nguvu ya kianaume, sote haonetoshaki, sote peni yako vraiment hainene yake. Haezi weza. Me lakini acha nikwambie kiukweli, kuko kosa zenyewe bwana unaweza fanyizia bibi. Bibi anaweza kuambia haraka. Ni wakati baulikia magharibi, nushalewa, unafikia kupiga bibi. Unaona? Pale tu bibi atafani atakwambia sema sheru unafaka makosa kuwa nipiga piga na mimi niko mtu. Atakwambia tu anatosha machozi juu yako. Hakuna bibi mwenye anaweza penda ile desordre. Dadangu, imagine uko na mbwana, sasa bwanako anakuya shalewa, mboka yenyewe ushapiga anakumwanga yoko. Sote anaimwanga kwa watoto. Sote anaimwanga chini ati hatutakula. Sote anaimwanga muwese. Tena cha kushangaza hakuleta naza rasio. We njuli uza na ile mboka. Vikwazo vabibi kweli bongo. Tutatosha machozi unalia. Useme sheria lakini vyenye uko unanifanyizia haiko vya mzuri. Alikuambia ile kosa paske anakupenda. Lakini kuko makosa za mshambre zenye bwana anaweza kufanyizia, yeye anawaza kama afanye makosa, yeye ataona kama amejifurahisha, atakuwa amekukosea sana. Mewe bibi hautaweza kurudisha. Utachipokea tu kusema mbo juu niko mubunyumba. Me lakini hautaweza kuchipokea. Juu niko mubunyumba, utachipokea tu. Ni kitu ya kwanza ni wakati yenye we mwanaume unakuwa faible. Unafanyizia mwanamke ile kosa. Ni kosa kama muyue, ni makosa. Ni wakati bo pengine unakuwa faible, haurizishe bibi yako gisi alikuwa anataka. C'est vrai umerizika, umetosheka na kila kitu. Lakini ule bibi hafeni, hatosheki, atakwazika mroho tu. Atachipokea juu uko bwana, acha tu nichipokee. Juu nililungaka, acha tu nichipokee. Juu nishakaolewa na wewe, acha nichipokee. Me lakini roho vraiment itakuwa tu na iko na bouger. Lakini anafaa makosa. Ah, lakini hapana. Ah, lakini oh. Oh, make marepose fulani fulani zinajileta mroho yako. Paske hauriziki. Kitu yenyewe naweza kuambia ni kitu moja. Mwanaume kukua faible pengine haurizishe bibi yako. Unakuwa unakosea bibi yako. Elfu unajitundisha mbele ya wakati. Hakuna bibi mwenyewe anaweza kuambia bwanake aseme sheribu kuko kwa ka bordele ka kidogo, kwa ukapata kapile ka stilo. Hakuna mwenyewe anaweza weza. Anaweza kuambia msisteme, mehezi weza kuambia mkinyi. Narukisha katokesha, sema ai bwana niko kukadimi tu. Na kweli tu ni kadogo. Kila mtu anajua Ce n'est pas vrai. Kuko ba bwana ama kuko wanaume wenye yeye anasikiaka na haya ya kukamatana na mwanamke paske aliona kie ka bordel yake fo ni kadimi. Sote hana nguvu ya kianaume vile vyote. Alors nisie kuzitundisha sie peke peke. Bibi anapendaka wakati yenyewe we bwana umemurizisha kimwili.
Maki amerizika na wewe, anatosheka gisi wewe ulitosheka. Ni juu ni mchana, siwezi ongea vyote hapana. Ni juu tuko mchana. Metu mwelewe ndio kuna vipita kwa yululu juu petit basi tu raisonner. Alors, vile vile kuko makosa zenye we bwana unaweza fanyizia bibi, me ule bibi atakwambia haraka. Maka unamfanyizia kosa pa atakwambia. C'est pourquoi uko mwanaume, uko unanifata bien. Unasikiliaka haya ka bordel ya vugizi ni kadogo. Sasa tunasikiliaka haya nguvu yenyewe uko nayo. Kama uko mwanaume haumalizake kwa mwanamke na 5 minutes na 10 minutes uimalizake kwa yeye. Uko faible, uko mgonjwa. Kwambie kweli waziwazi, uko mgonjwa. Mesa umekuwa fort pale, bibi yako hezi kuacha hata bikuwa ye. Kuko bagarso sana mmalizaka ko 15 minutes anonaka kama amekawia. Make pale roho anajitapa, niko nguvu sheri, niko na nguvu ya kianaume. Aye, uko faible. Kwambie kweli. Kuko wanaume wenyewe hamalizake na 10 minutes na 5 minutes haezi imaliza. Et puis là sa utafanya relation na bibi yako, ukisha ingibwa sasa unatosha mbegu ya uzazi. Eske bibi yako atafurahia? Atafurahia? Utaona tu karoka amejigunja tu kidogo. Na atakwambia waziwazi, ibweru umefanya nini? Imagine uko garso. Ukishamaliza mopa uko faible, ibwa bibi anakwambia eriberu umenifanya nini? Unanepalola haufai kitu. Imagine. Eske unaweza penda na bibi nakwambia vile? Tena kukiangalia kabaro kuko hibile henye kana kazaka musika kazive sheri pardo tukamatana. Tena kwa kakenda kamatana bibi anamwitikia tena keko faible. Neruba bibi atakucheka sema bro ulikuwa unanikaza jua nini? Tu vile tu ndio ulikuwa unapenda. Quelques minutes déjà kana mwanga aya ya vikwazo. Alors cette fois-ci solution niko nayo. Kama usikie bo vena kuona me utapenda unitafuta hautanionaka tena. Ya kwanza cette fois-ci niko na pomade. Na ile pomade mimi nabakilia tu simplement na ya watu tu 5 tu. Na ile pomade inanyorosha na inanenepesha na inaleta force. Inajua role tatu. Ya kwanza inanyorosha kiungo ya siri ya mwanaume na inanenepesha na inaleta force, unakuwa mwanaume bila kuwa mwenyewe uko faible, hapana. Unakuwa mwanaume kamili. Leo kama uko pomba unajitapa kusema niko pomba, mtu aki kama simupige hivi na hivi. Kama uko faible pale papa mkaputula yako, uko faible, hauko mwanaume pale, uko pomba karto. Leo unajitapaka niko na force na napiga mtu, mimi nasumbama chuma hivi na hivi. Kama uko faible tu pale mkaputula yako, hauko mwanaume, uko pomba karto. Wanaume tunabujuaka pale na bule ndio wanaume wenyewe wanaita wanaume. Sasa unakuwa bordel ya moyenne kameme na force inakuwa na pale vitu vitajiendea. Alors ile pomade hayo ni ya kishenzi, haiko ya kizungu. Na ile pomade haina effet fulani mumwili ya mtu. Haina effet. Useme nitakuletea kama effet mbele hivi na hivi. Ni pomade yenye haina effet fulani mumwili. Na ile pomade ina role tatu, inanyorosha, inanenepesha na inaleta force. Aro balo wanamkuye. Ile pomade ni chiboko chirundi. Erezi masi hapa mwenyewe anasema seme no, sikuona changement hivi na hivi. Nikakupa ile pomade, unaniambia useme sikuona changement na unanidanganya. Na unadempa. Alors ya maana unakuya tu na imani, unakia twala pomade, unaenda itumikisha inakusaidia. Ni ya kumasia asubuhi magharibi, asubuhi magharibi. Ina dépendre na mwili. Da 2 semaines inaweza fika unanjo na changement. Da 3 semaines inaweza fika unanjo na changement. Ina dépendre na mwili. Lero wakati yenyewe uko na masei ina dépendre na niveau yenyewe ulikuwa unataka ufikie. Kama ulikuwa unapenda ku masantimetre za pata gani? Sebo hapa njo kwenye nilikuwa napenda. Unachia pomade pale hata kama ingali ndani.
Mais pomade kire ni ya mtu mmoya. Bei ya ile pomade, mimi nabambia bei. Bei ya ile pomade ni $50. $50. Ni kabokale tuka kidogo, haimaanishi kene lugalo mingi. Ni kabokale mekiko na force. Bei ya ile pomade ni $50. $50. Me mwenyiko besoin ya ile pomade leo ama kesho atainunua umwe na $40. Meni ya batu basenge mena bakilia na za batu tu 5 personnes tu. Deke zile zinaisha basi kuzipata itakuwa nguvu. Na promotion inaisha, inabakia tu bei normale ya $50. Me mwenyiko besoin ya ile pomade sai sai ama kesho, ile pomade utainunua na combien? Na $40. 40 olia $50 inakuwa $40. Kuya itwala ndakuexplique kitu utakuwa naitimizia. Na ile pomade ni deni ikusaidie. Na mimi nafuatilia kama mtu paka kuibie. Mimi si nyama zake mtu. Na ile pomade mtu asiende kupatia yo kule aseme hii njoo yenye kaka Enoki iko natangazia ku radio. Hapana. Unaikatala. Akikwambia seme njoo yangu yenyewe niko natangazia ku radio, unaikatala. Pengine nena nani yake kule. Mimi niko na pomade yenye itakusaidia. Mimi nakupatia address. Unaniona persone, usione mwingine mtu kama haiko mie anakuambia seme hii njoo pomade ya kaka Enoki yenye natangazia ku radio. Unaniona persone, mimi njoo nakupatia nayo, unakamata contact, tunakuwa naongea. Maki kila kitu inakuwa maki ukaba pomade unakuwa umekuwa mpira yangu. Epila tunakuwa nafuatana bien. Resultat ni yeye kule, kila kitu iko bien. No, mimi nakufuatilia paka kuwe bien. Na ile pomade ikakushindwa hapo, mimi nakupa ingine. Mimi nafuatilia kama mtu paka kuwe bien. Rezima si apataka mtu mwenye ana negotiate sema ah, si aona changement hivi na hivi na wae na demba. C'est pourquoi mimi nakupatia adresse. Adresse ni moya. Na nyie badada santa bafika ko adresse ni moya tu. Kama uko besoin ya pomade, unabana taximene useme akupeleke ku epo. Ku epo. Bataximene bote babunia banayua hapa ku epo. Make bataximene bote banayua hapa ku epo. Bataximene bote babunia, ikue wapi, ikue Limpabo, ikue kumakotea kule Katoto, wanayua hapa ku epo. Unabana taximene useme mi naenda ku epo. Ukishafika ku entrée ya epo, unaniita, mimi nakia kutwala sote, mimi nakupelekea pomade pale. Sote kama hauna telefone, ukishafika ku entrée ya epo, kama kuona unité unauliza Radio Maendeleo. Iko hapa tu mklotire ya epo, wanakuonesha. Allo?
Halo,
Oui dada.
halo kaka Enoki.
Ni sawa kwe.
Ninafurahi sana tena inanifurahisha kweli sijui kuna kuhusu gani, ila tu Mungu akubariki akuongezee tena mingi sana.
Ah, amen.
Vraiment mimi naipenda sana sana tena.
Mimi nakukovengre. Ewana, usikuwa nakosia emission kufata.
Halo,
Usikuwa nakosa kufata emission.
sitaikosa hata siku moja. Na ile
Ushafata, ushabana programme bia makuandika quelque part.
Nishainjika kila kitu, nishainjika na rendez-vous ya le 5 janvier ni kwako d'accord, na ifale ndapata ile tarehe na ile pomade yenye unasema ndaiuza kesho, mi ndaituma taximan yangu kwa juu mi siko kubunya nde ndatuma taximan atakutafuta.
Merci. Merci beaucoup. Ufate polepole, mimi nawaongelesha sasa na kuhusu savo yenu nyewe banamuke.
Ndio.
Mimi nawazia ki itakuconvaincre wakati yenyewe kama mikufurahisha bo unaongeza rappeler ukate usimalize unité.
Ok, ça va.
Merci dada. Ambwasie shukuru ni kafri. Merci beaucoup dada. Ndakuwekea pomade moya parce que usemu tatuma mtu. Vale njo banamuke. Vale njo banamuke. Make yeye iko nafuata emission na kunishukuru aseme vraiment kaka Enoki merci beaucoup. Na wewe vile Mungu akubariki sana dada parce que uko unanifuata. Mungu endelee kukubariki. Umejua programu ya emission, umejua programu ya seminaire, vale njoo. Mais bila wewe mwenyewe unafuata kama tu kufuata hawezi shukuru. Ha? Maka ce n'est pas vrai. Allo?
Allo? Telefone yako mnasemea moteur, ongeze rappeler. Make kuko wakati yenyewe na emission yangu inaweza shome, kuko venye hawezi niuliza hata. Enock, pourquoi emission haikupita? Emission haikupita juu ya nini? Kuko venye hawezi uliza. Me kuko venye bashaka shika programme yote. Donc emission ikashome inakuwa ka problème kuyeye. Donc hakuwake à l'aise. Njo watu wa vile. Allo? Allo? Pole pole. Alors, mwenyiko besoin ya ile pomade, niseme unabana taximene useme akupeleke ku epo, ku Radio Maendeleo. Radio Maendeleo iko hapa tu mklutiri ya epo. Ukishafika tu hapa ku epo, wataximene wote wanajua hapa, hata wenyewe hawiko babunia, wanajua hapa. Unaambia tu taximene useme nipeleke ku epo, kwa msana kufikisha hapo. Kama hauna telefoni umefika ku entrée ya epo, unauliza Radio Maendeleo. Ukishafika ku radio unauliza Kaka Enoki. Useme niko besoin ya Kaka Enoki. Usifike ku radio useme natafuta pomade mubatu. Mie peke peke nitakukaribisha, tunaongea na we, mie na we inbox, tunaongea inbox. Mimi nakuongoza namna gisi tutakuwa natimizia ile pomade. Alors, mie niko na kuongelesha produit yangu juu nikueleweshe na mafundisho kidogo juu uelewe mara moja zaidi. Comme ça, mina kuexpliquer produit na nikisha kufundisha kidogo. Vile vile badada, wanaume mimi nawazia nimemalizia kwa ile kote ya pomade. Mimi napitia kwa badada. Produit yenyewe niko nayo kuwahusu nye badada. Badada kitu yenyewe mimi naweza bambia ni shauri tu moya kidogo tu, munifate mzuri. Kuko makosa zenye unaweza fanyizia bwanako, me bwanako heziweza kukuambia hata kama nakupenda. Me kuko kosa yenye unaweza fanyizia bwanako atakwambia haraka, paske chiko semble na naweza chongelea mufamie yenu. Kuko kosa yenye hata ufanyizie bwanako haiweza kuiambia na wakwenu, paske na batamucheka mbo hauna akili. Alors, kuko kosa ya kwanza yenye bwana anaweza kuambia haraka ni wakati yenye hauko namusikia mubunyumba, hauko unasikia bwanako chenye anaongea, hauko unamusikia, unamudharau, unamzoda. Mfano atakwambia tu aseme vraiment, natambia bakwenu aseme vraiment, bakwenu, atabambia aseme vraiment mie bibi yangu ama mtoto wenu haiko nanisikia, atabambia waziwazi. Vile vile kuko kosa yenye unaweza fanyizia bwanako, melakini bwanako heziweza kukwambia ni wakati yenye mko kushambre kukitanda. Na ile kosa, kitu ya kwanza, we bibi utaona kama haiko makosa, melakini utakusha kwaza bwana mkutukuyua. Haezi weza kukwambia paske uko bibi yake, uko bwanake, ni bwanako, melakini haiziweza kukwambia ile erreur. Kitu ya kwanza na nikosa ya kwanza yenye franchement bwana haiziweza kuprononcer na haiziweza kukwambia, lakini we binafsi utaona kama haiko makosa, lakini kule bwanako itakuwa na nikosa ya kabambi. Kitu ya kwanza yenye unaweza ona kama haiko kosa, mekubwanako itakuwa kosa, ni wakati yenye amekuona weye bibi, we bibi uko vale unafungulana, haiziweza kukwambia menasha chiona paske heziwezi kwenda prononcer kwenu mubunyumba seme bibi yanu iko mtoto niko vale, bibi yangu iko vale, oi daere atarudia kwa jua kwa vale, na mtasema mbosha honga. Kitu ya kufata, bwana haiziweza kukuambia kosa wakati yenye ameona ke hauna usafi. Me atakwambia ma system, mehezi kuambia mkinywa seme jeribu hauna usafi ho hivi na hivi, basi haiziweza kuambia kile talikuwa ye. Me lakini acha nikusaidie, kuko savo na ile savo iko nasaidia badada ku probleme zabo zenye ziko naendelea kubatesa ku kiungo ya siri, na ile savo iko bien pale mu karton. Kazi ya ile sabuni, munifate bien, Ni savon, na ile savon banaita Virginity. Kama uko mbali omuna toma mutu numepata hii savon. Kazi ya ile savon inasaidia badada na bamama benye biko ovale bakufungulana. Ukatumia hii sabuni itakusaidia, itaréduire kiungo yako ya siri, unakuwa samu vierge. Siseme niseme utakuwa mu vierge, ah ah, mais itakusaidia inakuréduire tena, hautafungulana tena sana. Bila mwenyewe unakamatana na bwanako anafika naingia zamani, huyu kama aliingia na sangapi, ce n'est pas bien. Babwana habapendake badada kama muyue, habapendake. Vile vile ile sabuni molelea inasaidia wale badada na bamama benye biko na problème ya kutosikia butamu ya tendo la ndoa. Dadangu, leo kama uko na problème ya usikiake butamu ya tendo la ndoa, mako uko mtrakata, uko pale tu unakamatanaka na bwanako kusema tu mimi napenda tu juste juu ni bwanangu, mimi namufaire satisfait juu ni bwanangu. Haiko bien. Mais ukatimizia ile sabuni utasikia butamu ya tendo la ndoa, utakuwa nasikia butamu bila wewe mwenyewe tu unakamatanaka na bwanako anasikia butamu, mais wewe unasikia maumivu. Sote sana ingia utasikia maumivu, yeye anasikia butamu, ce n'est pas bien. Butamu ya tendo la ndoa ni wakati nyinyi bote mmerizika. Ifo mimi nakwambia kweli waziwazi, mtanisemea paske mimi naongeaka kila kitu eh. Ile sabuni ukaitumia itakuwa na kusaidia, utaanja sikia butamu ya tendo la ndoa. Kitu ya kufata, Savon Virginity itakusaidia kwe dada mwenye uko na problem ya siku zako za mwezi kubadilika, make règle yako haiko ku normal. Ulikuwa na j'attendre que utaona le 10 mais unakiona le 20. Make weye damu na kustulaka soko kumasiku yako za damu inakuya kustula haujue, ce n'est pas bien. Inatakiwa siku za mwezi za mwanamke zinakuwa ku normal, zinakuwa ku top. Ya kufata ile sabuni inasaidia wale badada wenye biko na problème règle yabo inalumaka, wenye biko na masiku zenye ziko make zinalumaka. Ukatimizia hii sabuni Virginity, règle yako haitalumaka tena na haitakuwa na luma. Make kuko badada benye make seko kumasiku yake za mwezi anasikiaka ke bas ventre na luma, anasikiaka ke tumbu inaluma sana. Mais ukatimizia hii sabuni itakusaidia règle yako haitakuwa na luma, buregevu hautakuwa na kuwa tena, utakuwa na kuwa tuko fort, kila kitu inakuwa na iko bia, habatakuwa na yua. Kuko banamuke benye make seko kumasiku yake za mwezi banayuaka tu amburuko kumasiku yake za mwezi 3 jours yote tumbu iko na luma sote buregevu regevu, mais ile sabuni ukaitimizia kukiungo ya siri, ile problème itaishi, règle yako haitakuwa na luma. Vile vile itaranje masiku zako za mwezi. Kama utakuwa naona le 10, inakuwa même le 10 unatayarisha, useme le 10 mimi naona, mais bila wewe mwenyewe règle ya kustulaka haiko bia wa dada. Ya kufata hii sabuni itakusaidia kwa dada ama we mama a général kupwe ya microbe, paske microbe njo inasababisha vile vyote na njo inasababisha vile vyote vinakuwa make. Kama uko na problème ya microbe, microbe inaweza sababisha usikie butamu ya tendo la ndoa. Microbe inaweza sababisha règle yako inakuwa na luma. Microbe inaweza sababisha siku zako za mwezi inakuwa ovyo ovyo. Microbe inaweza sababisha maperte blanche zinexagéré, zile maperte blanche za kutosha marufu, za kutosha macouleur. Ile sabuni taranje na ile savon iko bien emballé mu carton. Donc tunakupatia kama iko bien emballé mu carton, haitapitiza hewa, hapana. Ni savon ya mzuri. Na ile sabuni usinunulie kula mubalabala. Hii sabuni hauwezi pata huku mubuni ya mbutiki ya moto. Ile sabuni kama uko besoin ile sabuni, unabana tu taximene useme akupeleke ku epo ku Radio Maendeleo, unasema kupeleke ku epo ku Radio Communautaire Maendeleo, unakuya tu tout droit, mimi nakupatia savon. Kama uko mbali ama kama hauna wakati, unatuma mtu anafani anakuya kutwalia hii sabuni. Kuba garçon nye benye mko besoin ya pomade, unakuya tu hapa ku radio. Kuba garçon mwenye hana wakati kusema kaka Enock, vraiment sina wakati, pardon, niletee pomade, mena kufuatilia kwenye huko, mena kuletea hayo. Mais ikuwa pa mubuni Isikuwe nje ya Bunia. Kama uko mbali ya Bunia, mimi nakutumia kama mara moja ku voiture ama mimi nakutumia ku moto, mimi nakupatia numero ya chauffeur. Sote kama uko mbali, mimi nakutumia tu pomade ama savon, mimi nakupatia numero ya chauffeur, naona kamata numero yake, kwa msa tunakuwa naongea, anakufikishia hiyo kwenye huko, unapata pomade ama unapata savon. Surtout kama uko mbali, uko besoin ya savon, unafuata tumanisha mara moja ze senge. Ju ile moja tu tukaitumanisha watakulipisha ma 5000 francs, inakuwa perte. Mais tuna zile ze senge ukazitumanisha watakulipisha 5000 francs ma 10,000 francs. Alors il faut unatumanisha ze 5 ama ze 4 ama ze 3 juu zishisha kimbi. Parce que ukatimizia hii savon ni deni tu, utarudilia na ingine. Ni deni, niko na imani ke utarudilia na ingine. Na itakusaidia sa problème. Vagarsome benye biko na besoin ya pomade, kama hauna wakati sasa unaniambia sema kaka Enock nikute quelque part, mimi nakuletea ile pomade, mais lakini avec condition unanilipia taxi aller retour. Unanilipia taxi. Kama kwenye mimi nakuletea ni kwa 2000 francs, unalipa 4000 francs. Bon, kama ni kwa 1000 francs unalipa 2000 francs aller retour. Alors unanilipia taxi aller retour, mimi nakuletea pomade. Kama huna wakati. Mais kama kuna wakati, omuna jikopesha $40 na umepata hii pomade. Bei ya savon, bei ya savon, bei ya savon ni 10,000 francs. Mufate bei mzuri badada. Niseme bei ya savon ni 10,000 francs. 10,000 francs kwa hata $5. Vile vile tunakuwa na glycerine. Na kazi ya ile glycerine, inamaliza makucha. Wanande njo wanaita mazimporo, Vaituri njo wanaita makucha. Vadada bashanielewa, vagarso mtanielewa, mebashaelewa. Ile glycerine inamaliza mazimporo ile makucha, na inamaliza vile mabuto na matashi. Inarudisha sura yako kwa kawaida, unatereza samia hapa. Unatereza samia. Ile glycerine itaongoza kila kitu kusandea mwili yako, kila kitu inakuwa bien. Kusandea ngozi yako, kila kitu inakuwa bien, unatereza. Ile glycerine ni bei moya na savon. Ile glycerine nayo ni 10,000 francs. Glycerine ni 10,000 francs na savon ni 10,000 francs. Senge taratibu. Ule dada iko nafuata seme vraiment kaka Enock kushanisaidia kwa vitu mingi. Maki ukatumikaka kitu na imani, kila kitu inaenda mzuri. Alors kama uko besoin ya mafundisho, uko besoin ya maemission zangu, ma séminaire, ma hata maemission za hivi za live na niko mu studio. Maki unafuata mafundisho bien na niko mu studio na uko unaniona macho kwa macho. Unaingia mu YouTube, kama kuna Android unaingia mu YouTube. Unafanya recherche, unaandika Kaka Enock. Unaklike pale kwenye wanaandika s'abonner, sote kwenye wanaandika aimer, kuko hemekono wanaonesha vedole. Unaklike pale mkidole, sote una klike pale kwenye wanaandika s'abonner, una s'abonner comme ça. Unafata ile émission sans problème, soit unafata séminaire ya film sans problème, ma émission zote ziko pale, kila kitu inakuwa mzuri. Alors unaweza ingia mu YouTube haina mbaya, kila kitu inakuwa bien. Alors numéro yangu ya Vodacom mwikamati. Mimi naweza nishavapa adresse na kila kitu. Numéro yangu ya Vodacom ni 083 35 88 240. 083 35 88 240. 083 35 88 240. Numéro njo ya maana. 083 35 88 240. Inaweza kuwa hauya nifataka jina yangu bananiitaka Kaka Enock. Kaka Enock njo jina yangu. Numéro yangu ya Airtel iko 09 na ile numéro iko kwa WhatsApp, iko kwa WhatsApp. Numéro yangu ya WhatsApp iko 09 95 97 94 23 kumwisho. Niseme 09 95 97 94 23 à la fin. Allô?
Bonjour kaka.
Oui, bonjour.
Niko nauliza pomade, explication pomade unafanya kabisa mimi simukomprendre bien.
Ile pomade ukaitimizia unakuwa na masia asubuhi magharibi, ni quelques semaines unanja na changement, nikusema na dépendre na mwili. Ikakusaidia, nimekusaidia, inakuacha na nguvu yako naturel, vile utanyoroka bien gisi ulikuwa nataka.
Sasa pomade ile iko sasa inalomba pitia Mungu hapa, naomba mimi nataka pomade ile sasa tumizia sindi na petile iko mubaya.
Hapana, ni kire tu ya mtu mmoja.
Haiko kitu mwakani na sasa sana ile ndogo pala itafaa zambi.
Bo, watu wanaweza itimizia bambili, mena hamutakuwa gisi mulikuwa nataka.
Bon. Sawa, mimi kama explication.
Swate inaweza nyorosha, inaweza leta nguvu tike me haita kunyorosha gisi ulikuwa nataka, me itakuletea force. Ndiyo.
Atuka merci na explication wake.
Merci beaucoup.
Okay, merci, merci.
Asante.
Sasa kama kwa ingine niko nauza, unasema unafika tena na karati dolari hivi bapata ingine.
Useme
Kama mtu apeze ingine auza yao, naomba mtu fika sana karati dolari, unasema wangu kwa sasa ingali kwa promotion.
ndiyo, maki unakuya tu na karandi karandi, ile ni promotion dere mimi nabakiliana za kidogo.
Oh, sawa, hakuna shida boss.
Merci beaucoup.
Okay.
Make ile pomade usitike ikuishie mo technicien. Tunabakia muna 5 minutes, mkula 5 minutes ya Papa Joel Kasi. Basi. Basi wakati yetu inaisha ku studio, hatumnu wakati tena. Allo? Basi muite mwa mumoya, muko na katana, muko na katana. Ma message zenu mutanisamehe, mimi naomba pardon. Sina wakati ya kusoma ma message, ni za mingi. Ma message ni za mingi. 500 kama 20 combien de message ni za mingi kuzimaliza mwa hii wakati. Vraiment mutanisamehe sana kwa hii. Allo? Oui.
Pamoja wakati tutapata yao je.
Unabana taximene useme akupeleke ku epo ku Radio Maendeleo.
Tuko watu mbali. Ati tuko watu wa mbali ile watu wa Mungu tutapata yao je wakati.
Vamungwalo niko na batumia hayo kule, kama uko mbali tu natuma franga mimi nakutumia au taximene anakupelekea kwenye huko.
Okay, sawa tutachunga yao.
Okay.
Haya. Ni Germain kutoka Nyangara.
Merci Papa Germain.
Sawa.
Merci. Technicien. Viko hai kule. Sikia vitu viko bien kule. Allo?
Alo kaka Enoke.
Oui dada.
Nilikuwa na besoin ya savon.
Okay, haina mbaya unikute ku radio sai.
Saizi.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa, nikifika tu pale nitakuita.
Merci beaucoup, haina mbaya, niko hapa tu ku radio.
Sawa.
Asante. Unabana tu taximene useme akupeleke ku epo ku Radio Maendeleo. Technicien apele ya mwisho. Allo?
Pastor, nilikuwa confusion kidogo.
Useme
Nilikuwa confusion kidogo.
ya nini?
Ah, hiyo sisi tuko partia Nyangara tutapata yao je.
Ninasema wa mbali mimi namutumia vitu yake. Kama uko mbali mimi nakutumia hayo unatuma franga.
Iko tu karibu tu partia wa Nyangara pale tutapata yao nje.
Ah. Mimi nasema hivi eh.
Ah,
Kama uko mbali uko bezo ya pomade ya masavo, mimi nakutumia hiyo na mtaximene, mimi nakupatia nimero ya taximene anakupelekea kwenye huko unatuma franga kwa telefone.
sawa.
Okay. Ah, kwa watu wenyewe basiki yake bata. Bon, alors tunafika mwisho wa kipindi. Jina yangu ni Kaka Enoki. Nilikuwa naye Papa Joel Kasi, papa na papa nani gwe? Bosi yo jina mtoto wako. Nilikuwa naye papa YouTuber mwenye alikuwa ananifilme, mimi nawazia kila kitu iko mzuri.
Alikuwa Papa Joel Kasi mwenyewe alikuwa ananiweka ngane juu nifate bie pale kunyumba. Jina yangu bananiitaka Kaka Enoki. Kama uko na maelezo zaidi unaniita inbox, tunaongea sote. Kama uko besoin ya savo ama pomade, unabana taximene nipeleke ku epo. Ukishafika ku epo unaniita sote. Kama hauna telefone unafika ku epo unauliza Radio Maendeleo. Kwa maelezo zaidi unakamata nimero na tunaongea sa probleme. Jina yangu ni Kaka Enoki, Planète des Amoureux. Kaka Enoki, Planète des Amoureux. Alors, si tu as besoin des émissions, unaingia tu mu YouTube. Unafanya recherche, unaandika Kaka Enoki, Planète des Amoureux, utanipata sa problème. Kaka Enoki, Planète des Amoureux. Unaona ma émission, ma séminaire, kila kitu inakuwa bien. Basi, acha basi tushukuru bongozi cha radio kutukubalia place ya mzuri sawa na hii. Vraiment tunawapenda sana. Na nikiendelea kubatakia ufuasi bora wa Radio Communautaire Maendeleo nikisema inshallah.